Uzee na kuzeeka ni dhana inayoelezea hatua ya mwisho ya makuzi ya binadamu kuanzia utoto, ujana hadi kufikia uzee. Hapa Tanzania, mtu anaitwa mzee kutokana na umri mkubwa, majukumu aliyonayo, hadhi yake, mara nyingine wingi wa kipato. Tunatambua kwamba wazee wetu wanakabiliwa na matatizo mbalimbali ikiwa ni pamoja na umasikini, afya, upweke na mengineyo.
Tuna wazee 11,497 kwa jumla ya mkoa wa Iringa. Lakini sio kwamba ni wote hao. Hao ni wale ambao tumewatambua.
Mtaa wangu una wazee ambao wanahitaji msaada wa karibu karibia sita. Tuna wazee wawili ambao wao wanahitaji msaada wa karibu na kwamba hawana watoto kabisa hata wa kuwasaidia.
Mama, sio siri, nimeyumba, nimeyumba, lakini kawa bado na nguvu za kufanya kazi, na yeye anaongezeka ukubwa. Nasema twende kwenye kazi ninayofanya mimi. Wanasaidia kama kulima kibarua, tunalima vibarua kwenye kuni, ndio hivyo.
Nashukuru sana wadau ambao wameweka makao ya wazee hapa mjini. Naona mzee wetu Asas pale ana kituo cha kukaa wazee. Kwa hiyo wale wazee ambao wanashindikana kabisa kwamba hawana msaada, yeye anasaidia kukaa nao pale kwenye kituo.
Wazee wengi wamekuwa wakiishi katika umasikini, hali ambayo inaleta mashaka makubwa kwao.
Hata nikisema nilime padogo tu naumia, yaani hapa nilipo ni mgonjwa tu, mwili huu ni mtu wa kukaaga tu.
Mi nasema asante tu, Mungu aendelee kuwalinda.
Kwa kutusaidia sisi walemavu sisi.
Mm.
Kwa kweli nashukuru sana. Yaani ndile mara hela na mvili hela ugu ede hivi. Yaani nimesomba somba siku mbili tatu mahindi hivyo. Yaani ubavu unauma kama niligongwa na mtu na fimbo. Upande huu. Mara nyingine miguu iume tu. Mara jicho hili. Hivi ninavyoona naona kajicho haka. Kamoja haka. Haka sioni.
Kiumwa wewe, nani anamsaidia yeye?
Ndio watu abiria watu wanasema sasa mama unapoumwa wewe huyu atamsaidia nani? Na hakuna mtu msaidizi yoyote.
Hapo kale jamii iliwatumia wazee katika utoaji wa habari ama taarifa, ujuzi ama uzoefu, na vijana waligawana majukumu. Wazee walikuwa walinzi wa mila na desturi, washauri, wapatanishi na walezi wa watoto wadogo. Vijana wenye nguvu walikuwa na jukumu la kuwahudumia wazee wao kwa kuwapatia mahitaji ya msingi ya maisha ikiwa ni pamoja na malazi, mavazi na kuwalinda. Kijana Kassimu Juma Kitosi kwa sasa amelazimika kuacha kazi zake za ufundi ujenzi na sasa ana jukumu la kuwahudumia bibi yake mwenye miaka 92 na mama yake mwenye umri wa miaka 70.
Ni kwamba wakina bibi kama hivi wala hawana usaidizi. Sengine yani inakuwa sifanyi kazi yoyote, ni kwamba wanakuwa nishinda tu hapa hapa kama hivyo hawawezi yani. Kama bibi mwingine ndio wakunyanyua tu, unamuweka ndani, unamrudisha nje, kinasaidia. Kwa sababu hata kama watapata chochote wale wanaokujaga wanakuwa wanamletea kidogo hapa, naye anaendelea kupika. Lakini hichi kinawasaidia sana.
Wazee ni changamoto inayoongezeka sana sasa. Nadhani hii ni baada ya mifumo ya maisha kubadilika. Hii mifumo ya maisha, vijana wengi wanakimbilia mijini, vijana wengi wanaishi maisha ya kisasa, tunaita si nuclear family. Hawataki ndugu, hata baba yake, hata mama mkwe wake hajakae kwake.
Katika kuangazia jitihada za wadau mkoani Iringa kwenye suala la utunzaji wa wazee, nimefika kata ya Ruaha, mtaa wa Kinegamgosi B. Mzee katika jalala akitafuta mkaa ili aweze kupata moto wa kuota jioni kutokana na msimu wa baridi.
Kwa kweli nilikuwa naishi maisha magumu, na ndio maana nikapanda hii derega kusudi iwe inanisaidia, na ninapika bila hata mafuta. Baada ya huyu mdada ndo akaanza kumfanya nini, kunipa hata mafuta, nikawa nakula mboga ya mafuta. Kwa hiyo saizi nikipika ikiwa na mafuta naona tamu.
Lakini pia hata serikali pia imeangalia sana hao wazee kwa maana ya kwamba wameingizwa katika mpango wa TASAF.
Utafiti wa kisaikolojia unaonyesha upweke mwingi unaweza kuleta madhara kama vile majonzi, msongo wa mawazo na athari nyinginezo za kiafya na hasa kiakili. Jamii inashauriwa kuongeza jitihada kuzuia mmomonyoko wa kimaadili na utamaduni wa kutunza wazee. Sera ya wazee nchini Tanzania imeweka wazi kuwa wazee watambulike kuwa ni rasilimali badala ya kuonekana ni mzigo kwa familia na jamii. Imeeleza wazee wapatiwe huduma muhimu za kijamii ili waishi kwa usalama na heshima na ustawi wao uzingatie haki, wajibu na majukumu yao.
Kampuni ya Asas ambao wamekuwa karibu sana kuwasaidia wazee, hasa bibi mmoja ambaye anaitwa Tumikia anasaidiwa sana na Asas kiasi kwamba huduma za chakula sio changamoto sana kwake kwa sasa. Ni sio msaada huo tu, pia amejitolea hata kutafuta mfanyakazi ambaye analipwa kila mwisho wa mwezi kwa ajili ya kumsaidia huyo bibi, kwa sababu huyo bibi ni mzee sana na hana huduma yoyote ya karibu. Vijana wa Tanzania kwa ujumla, mzazi akipata shida, mzazi anaishi kwa dhiki, mzazi anaonyesha kusononeka, kuhangaika, kuombaomba, anaumwa hajaliwi. Ni vizuri sana tukateka baraka kwa namna hiyo, kwa sababu mzazi anapokuzaa anatarajia katika uzee wake pengine aone huduma kutoka kwa mtoto.
Huu mwaka unaenda kama wa 15 hivi au mwaka wa 20 toka tumeanza kuwasaidia. Wengine wanakufa, wakifa tunashiriki mazishi, yaani na kila kitu kinachohitajika. Na kama tena kuna mzee atajitokeza, tunamsaidia, hatusiti wala hatuchoki.